Na mtazamaji, baada ya siku chache yenye maneno makali, Rais William Ruto alijitokeza kule Machakos akitetea serikali yake dhidi ya madai ya kutoa ahadi nyingi zisizotekelezwa. Akiwa kwenye madhabahu ya kanisa la AIC Bomani, Ruto alisisitiza kuwa jukumu la kulea watoto ni la wazazi, huku akikanusha kuwa serikali yake inazidi ahadi.
I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today.
Hata hivyo, Seneta wa Kakamega Boni Khalwale hakuwa na uvumilivu. Kupitia video iliyosambaa mitandaoni, alishutumu serikali kwa kuipuuza maeneo ya magharibi ya Kenya na kumtaka rais kuheshimu katiba ya nchi.
We are tired with your lies. We don't want lies of talks and talks. Give our children jobs.
Kwingineko nchini Marekani, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hapo jana kupitia hotuba yake kali aliitaja serikali ya sasa kuwa ya visingizio, akisema tatizo la Kenya si pesa bali uongozi mbovu.
Some of these people doing well on the campaign trail are people who are on the Interpol list for wash wash and money laundering. If we are not careful as a country, we are going to launder into elective offices up to 40% of these characters, and we will pay a price for it.
Na kule kaunti ya Makueni, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alifutilia mbali wazo la mazungumzo ya kisiasa, akisema wananchi hawahitaji maneno bali haki. Alilaani pia agizo la Ruto kuwa polisi kuwapiga risasi waandamanaji miguuni umekubalika, akisema ni hatari kwa taifa.
Kenyans are mourning. We cannot take it. We just want no dialogue with Ruto. Hatutaki. Hatutaki ya mazungumzo. Mazungumzo ya kufanya nini? Tunataka haki chini ya katiba. Wangapi wanasema hiyo? Raila alisema, oh, tufanye na intergenerational dialogue. Hawa watoto don't want dialogue.
Huku Rais Ruto akiendelea kusisitiza kuwa anatimiza kila ahadi, viongozi wa upinzani wanaonekana kukusanya nguvu na kuunganisha sauti zao, wakiashiria hali ya mvutano wa kisiasa inayozidi kupamba moto. Brian Ouma, Geri Report.